Na bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Jukwaa la KTN leo hii ama Alhamisi ya leo tumeafikia kukufunza kuhusiana na lishe bora, kile ambacho unakula na jinsi kinavyoambatana na mwili wako, tumbo lako mtazamaji, maradhi ambayo kila siku tunazungumzia. Tuko na Daktari Rose John. Daktari, muda hauko nasi. Kabla tuelekee mapumzikoni, ulimkataza huyu mtazamaji vitu viwili kwa haraka haraka. Cha kwanza, jihadhari sana na kula sako kwa bako na maji pale pale.
Na maji. Yeah.
Kisha chai yake kidogo umezungumzia ukasema pengine anaweza endelea lakini asiweke pengine sukari. Gusia hilo la maji ni kwa nini basi hapa basi itakuwaje? Maanake wengine imekuwa desturi.
Tunasema kwa Kiingereza the brain is the central nerve system, ndio ina command tumbo. Unapokula kijiko cha chakula ama njugu karanga hivi unaweka kwa mdomo, akili inaambia tumbo toa maji ya kusiaga ile chakula ambayo umekula. So yale maji yanapotoka kutoka kwa tumbo lako, alafu unarudi unaweka maji kutoka nje, yatayeyusha yale maji ya kusiaga chakula. So chakula kilikuwa kishiagwe masaa 3, kitashiagwa masaa 6. So masaa haya ya juu, chakula kile kinaanza kuchacha, na kikianza kuchacha kinatengeneza asidi. So ndio tunasema usile chakula na maji. Kitu cha pili, kwa nini unakula chakula na maji? Kwa sababu hunywi maji katikati ya chakula. So unapotafuna chakula, mate yamekauka. Kwa hivyo glands zako za kutoa mate hakuna mate, kwa sababu haukunywa maji katikati ya chakula. So ukinywa maji katikati ya chakula, nimesema hata mkate utakula umalize bila kuweka maji ama chai, kwa sababu mwili wako unatoa yale mate na inafanya chakula kiwe soft na unaweza kumeza.
Naam.
So hapo ndio shida inakuja. Tukikuja kwa chai, huwa nasema hivi, kama utakunywa chai usipitishe kikombe moja kwa siku. Just one cup kwa siku.
Kwa siku.
Kwa siku ukunywe kikombe kimoja. Na kama utakunywa, either uweke maziwa, usiweke sukari. Kama ni black tea ama black coffee, unaweza weka kitu tunaita honey, asali, unaona, ama maple syrup. Maple syrup iko supermarket.
Naam.
Unaweza weka maple syrup kwa ile chai yako, ama sukari nguru, tunaitaka jaggery kwa Kiingereza. Unaweza weka sukari nguru kidogo kwa ile sukari, kwa ile chai yako. Lakini pia usiweke sukari ipite kiasi. Kijiko kimoja kile kidogo katika kikombe kimoja cha kawaida imetosha. Unapopitisha sasa hapo unatengeneza sumu katika mwili wako. Kwa hivyo chai kikombe kimoja, na pia unaweza rembesha ile chai yako.
Naam.
Jinsi tumesema tunaweza weka cardamom, nutmeg, cloves, unaona hizo vitu za maungo za viungo vya kupika. Pia venye tunaweka kwa pilau vinatengeneza chai. Na hizo viungo tu si za kuweka kwa pilau, vinawekwa kwa vyakula kwa sababu vinasaidia tumbo isiwe bloating, usifure tumbo, tumbo isitengeneze gasi ama kile chakula kisitengeneze gasi ndani ya tumbo lako. Kwa hivyo vile viungo ni dawa na bado ni chakula.
Naam.
Yes.
Tunapomalizia malizia, kuna mengi hapa ya kuzungumzia. Kumbuka hii ratiba yetu tulikuwa tumefika sasa mchana, chakula cha mchana hapa tumekula, umetuambia kwamba dakika 30 kabla ya mlo tusikunywe maji.
Yes.
Tusikunywe maji, lakini katikati ya siku tunywe maji.
Yes.
Haya, huyu mtu sasa amechoka saa 10, saa 10 amechoka kusema kweli. Na amefanya kazi kuanzia mchana. Amefika nyumbani kitu cha kwanza mwendo saa 11, pengine anataka kula kitu. Je, asile na pengine ale chakula cha jioni saa ngapi? Na usiku asile chochote? Hebu mweleze hapa, maliza hii ratiba.
Tumesema, mi husema hivi, anyone who is above 35 years, mtu ambaye ana miaka 35 akule strictly 2 meals kwa siku, vyakula mara mbili kwa siku.
Kwa siku
Na tunasema one meal is better than two meals. Na ninaposema meals namaanisha anything cooked, chakula ambacho kimepikwa, akule mara ngapi?
mbili.
Mara mbili kwa siku ama mara moja kwa siku. Kwa sababu the more tunakula chakula kimepikwa, kimekufa. Unapopika mboga unaua madini. Tukiwa darasa la hata la 4 la 5 tulikuwa tunafundishwa na mwalimu, tunaambiwa unapopika chakula funika. Kwa nini? Vitamins and minerals are gases. Kwa hivyo hewa ile madini ni hewa, kwa hivyo itatoka kutoka kwa chakula. Ndipo tulikuwa tunaambiwa tufunike chakula. So unapopika chakula kingi kinapopikwa, si vyote. Chakula kingi unapopika unaua. I call them dead food. Na watu wengi, a dead food in a living body. Chakula ambacho kimekufa kwa mwili ambao unataka ukupe service, kwa mwili ambao unataka uishi sana. Na chakula chako kuanza asubuhi mpaka jioni hakina uhai.
Na ile ndio nilikuwa nasema haina chakula ndani yake.
Sasa unamwambia madini.
Uhai ni madini.
Huyu
Chakula ambacho hakina madini kina sumu ndani yake ambayo ina kill slowly but sure, systematically, pole pole kwa uhakika.
kina sumu ndani yake.
Hauwezi vuta sigara leo, kesho uwe na kansa ya nini, uwe na saratani ya throat ama uwe na saratani ya lungs. Hauwezi kunywa pombe leo, kesho uwe na gout. Ni muda mrefu ndiposa ionyeshe results, ikwambie hiki ndio umekuwa ukipanda. The same thing, chakula ambacho tunakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, halafu unakula chakula ambacho kimepikwa peke yake, chakula ambacho kina glue, ina stick kwa tumbo yako, itatengeneza gasi, itafanya usihisi kwenda haja kubwa, hata haja ndogo. Kuna mwenye haendi kwa sababu hanywi maji, anakaa vile.
Basi unasema ale vyakula mara mbili, mlo mara mbili.
Mara mbili kwa siku. Yes, asubuhi na mchana.
Saa ngapi na saa ngapi? Jioni alale njaa?
Jioni si kulala njaa, mwili unahitaji kupumzika. Pia tumbo ni sehemu ya mwili, inahitaji kupumzika.
Naam.
Kwa hivyo jioni husema ule chakula ambacho kitasiagwa kwa haraka, kama nini, ile uji mbichi tulisema, kusaga mboga pamoja na matunda, unakunywa kikombe kimoja, that is enough. Ndio ikifika masaa 3, saa 3 ya usiku unapoenda kulala, hakuna kitu kwa tumbo. Kama sio hivyo, tengeneza mboga peke yake bila chochote.
Naam. Naam.
Tengeneza mboga ive kidogo tu, uweke kwa sahani ule, ama utengeneze salad. Salad ni mboga ambayo haijaiva, ule jioni. Lakini chakula kingi unahitaji mchana, kwa sababu unafanya kazi.
Unafanya kazi.
Na watu wengi wanagonjeka zaidi, kwanza shida za tumbo na saratani ya tumbo, kwa sababu na saratani ile ya mala, colon cancer, kwa sababu tumbo ina digest 24/7, haina wakati wa kupumzika.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo kila wakati kuna traffic kwa mara yake, kila wakati kuna choo ambayo haijatoka, kila wakati. Na kuna mtu ako constipated, anaenda haja lakini ako constipated kwa sababu akilinganisha chakula alichokula na haja ambaye ameenda anashindwa. Hata anasikia mwili unakuambia haujatoa kila kitu, kuna kitu kimebaki.
Lakini Lakini daktari, unaona kama huyu mtazamaji ataweza kweli kutokula chajio? Manake sasa ameona siku imekuwa shughuli mingi. Pengine ale nini kile ambacho hakina madhara sana, kama lazima ale.
Kama atakula mapema, tuseme before saa 1 ama akichelewa sana saa 2, akule zile mboga pamoja na githeri kijiko kimoja ama mbaazi kijiko kimoja.
Ama sima.
Hapana, asile sima, asile carbohydrates.
Aha, asile sima. Aha. Wali asile carbohydrates.
Asile carbohydrates. Kwa sababu carbohydrates the body will convert it into energy, glucose ambaye ni nguvu.
Aha.
Nguvu unafanyia nini usiku?
Na umelala.
Unahitaji kupumzika, unahitaji kulala. Na ndiposa milioni ya watu wana shida za tumbo. Shida za tumbo ndio zinaleta diabetes. Shida za tumbo ndio zinaleta msukumo wa damu. Shida ya tumbo ndio inaleta arthritis. Shida ya tumbo ndio inaleta saratani. Shida ya tumbo ndio inaleta shida ya ngozi. Kwa hivyo tumbo lako likisiaga chakula jinsi ambavyo vinastahili, kivute ndani ya damu, kitoe uchafu nje. Na ni kwa sababu we eat too much. Tunakula sana, especially we are 35 years and above. Na chakula ambacho kimepikwa kina addiction kama bangi. Usimchekelee mtu ambaye anavuta bangi kama hawezi acha sukari. Yeah. Usimchekelee mtu ambaye anavuta dawa za kulevya kama wewe hauwezi reduce chakula ambacho kimepikwa. Wewe na yeye mko na kitu moja tunaita addiction.
Mko group moja.
Yes.
Mwishowe kabisa, maana muda ndio huo. Ulikuwa umetaja tukiwa kwenye mapumziko kwamba haya maradhi kama saratani, ugonjwa wa sukari ni magonjwa ambayo yanaweza yakapata dawa. Ukisema kwamba hata mtu baadhi ya wateja wako wamepunguza muda wa kunywa dawa. Hebu gusia hilo tunapomalizia.
Ndio. Tunasema hivi. Ninaangalia, ninapatiana analogy, tunasema hivi, unaye samaki ambaye ni mgonjwa, unamtoa katika pod, katika maji, unampa dawa, unarudi unamrudisha kwa pod. Na ile pod ndio chafu. Ile maji ambayo yako kwa pod ndio chafu.
Kisima hicho, naam.
Kisima hicho ndio ni kichafu. So unatengeneza samaki, unairudisha kwa pod ambaye ni chafu. Wakati dawa inafanya kazi, samaki atakuwa bora. Lakini wakati dawa itaisha, samaki atagonjeka tena kwa sababu ako katika ile ile tu environment. Na ndio unaona watu tunaishi kunywa dawa. Kwa nini? Kwa sababu unakunywa dawa, haujabadilisha chakula. Ukirudi nyumbani unakula kile kile tu chakula ambacho umekuwa kimefanya uwe mgonjwa. Kwa hivyo tunafanya nini? Unapokuja kwetu tunasafisha kisima. Tunaposafisha kile kisima, sasa tunakupatia chakula ili tuweze kurudisha ugonjwa. Mwili peke yake ndio utatumia kile chakula kurudisha ule ugonjwa, sio mimi. Ni chakula ambacho nitakushauri Utakachokitumia, nimesafisha ile pod, nimetoa ile oil kama gari. Gari unaposikia ni nzito, ukienda kwa mechanic anakuambia iko na crude oil. Hachukui oil mzuri anaongeza pale. Anatoa ile oil, anaweka, anasafisha tank, anaweka oil mzuri. Vile vile unapokuja kwetu, exactly that's what we do.
Naam.
Alafu tunakuambia sasa, kwa sababu uko na deficiency ya madini, kwa sababu ya kula chakula mfano wa chakula, tunakuambia utakula hiki ndio mwili wako upate madini, ndio kinga za mwili ziweze kupata risasi za kupigana na magonjwa kutoka nje na kutoka ndani. Na ndio tuna magonjwa kwa Kiingereza tunasema acute diseases.
Naam.
Ukitumia dawa ya hospitali itafanya 100%. Lakini magonjwa tunaita chronic degenerative diseases, hiyo yanatoka kutoka ndani, yanaletwa na vyakula. Ukitumia dawa hautapona, utatuliza, utaishi kutuliza na dawa.
Na dawa.
Lakini tutakaposafisha tank, turudi tubadilishe chakula, mwili utareverse ule ugonjwa ukiwa mwenyewe.
Swali la mwisho, dakika moja. Uchumi ndio huu. Mtazamaji atafanyaje? Atawezaje kula hiki chakula ambacho umemshauri ama sio ghali hiki?
Katika mashamba tuna mboga ambazo tunaita kwa Kiingereza wild edibles. Wild edibles ni kama nini? Tuna stinging nettle, sijui tutaita nini. Ile mboga inakuguza alafu unasikia inakuasha. Inapandwa, watu wengi wanaita stinging, tunaita stinging nettle kwa Kiingereza. Kwa Kikuyu wanasema dhafai kwa Kikuyu. So sijui kwa Kiswahili tutaita nini. Alafu kuna blackjack. Blackjack ni mboga.
Ala.
Yes, kuna kitu tunaita dandelion. Ukienda pale Voi wanauzaga hizo mboga na sana sana wanaziita zagazaga, nafikiria kitu kama hicho. So hizo mboga katika shamba watu wengi huchuna, wanapatia sungura. Tuna chickweed, tuna stinging.
Mchicha je?
Mchicha uko sawa, uko sawa kabisa. Kuna kitu tunaita comfrey kwa Kiingereza. Sijui kwa Kiswahili tutakikita nini. Hayo ni mboga ambazo ziko katika shamba. Kuna mboga nyingine tunaita vine spinach kwa Kizungu, lakini kwa Kikuyu tunasema nderema. Yaani inateleza.
Lakini ukienda kwa kiosk, Mtazamaji leo akienda kwa kiosk atapata sukuma wiki na spinach.
Kuna zile mboga zinateleza.
Hiyo ni mbaya.
Na si mbaya, pia iko sawa. Spinach, sukuma wiki, cucumber, courgette, zucchini, hizo zote atazipata katika duka. Hizo ziko sawa.
Naam.
Hizo mboga tunasema toa chakula kwa shamba, tengeneza kwa meza ule, ama pika ule.
Haya.
Unaona? Lakini usitoe chakula kwa shamba, imepelekwa katika factory, imetolewa chakula kwa sababu chakula huoza. Chakula huoza. Na ndiposa chakula kikipelekwa kwa factory, wanatoa madini, wanaweka synthetic, artificial, na wanaongeza sukari, na wanaongeza mafuta, na wanaongeza chumvi. So wakileta kwa duka, kitakuwa na shelf life. Na tunasema the longer the shelf life, the shorter your life.
Ala.
Kile chakula jinsi kimewekwa muda mrefu kukaa pale kwa duka, hivyo hivyo ndio siku unapokitumia kwa wingi, ndio siku zako ni chache duniani, kwa sababu utakuwa mgonjwa na ugonjwa utakuweka chini.
Naam. Asante sana daktari, kuna mengi ya kujifunza.
Yes.
Huyu ni Daktari Rose John, ni mtaalam wa masuala ya lishe bora. Asante sana kwa kauli zako, mafunzo yako na muda wako. Na bila shaka mtazamaji, umesikia mawili matatu, umeelezwa kwamba mwili wako ni kile ambacho unakula. Ikiwezekana usiku wa leo basi, kama utaweza basi jaribu jaribu mboga hapa na pale kidogo kidogo, na pengine amesema githeri kijiko kimoja, alafu utulize na unywe maji. Kesho asubuhi vile vile tumeelezwa ile ratiba ambayo tunaweza tukafuata ili angalau tuweze kuona kwamba mwili wetu basi unakuwa na ile kinga ambayo inahitajika kupigana na maradhi na magonjwa. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.
Amini usiamini, wanaoyafanya maafisa hao.